Ndugu zangu wa Tanzania, mahali popote mlipo na watazamaji wote kwa ujumla kutoka mataifa yote ulimwenguni, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Sasa imeweza kupitishwa rasmi kwamba miili ya wale ambao waliuawa nchini Tanzania kufuatia maandamano inaenda kufukuliwa ili kufanyiwa uchunguzi na kujua kwa nini waliaga dunia, ikiwa ni kupitia risasi ambazo ziliweza kufyatuliwa waandamanaji. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani amepitisha haya na hii inamaanisha nini. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Kuna habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari na zinasema ya kwamba vile unavyotazama hewani, huyu anaitwa Rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania, Boniface Mwabukusi, ameweza kusema ya kwamba tutafungua kesi ya waliosingiziwa homa baada ya kuuawa 29 Oktoba mwaka jana. Sasa chapisho hili linasema ya kwamba kuna watu waliuawa tarehe 29 Oktoba mwaka uliopita, ndugu wakaambiwa ili tuwape maiti, semeni huyu amekufa kwa homa. Hao ndugu wametuletea sisi uthibitisho wa vyeti vilivyogushiwa kuwa wamekufa kwa homa na wakati wamepigwa risasi. Ndiyo maana nasema tutafungua inquest, yaani shauri lenye kifo chenye utata. Chapisho hili likaendelea kusema ya kwamba tutafukua makaburi tuone kama homa ilisababisha matundu ya risasi kwenye mwili. Watu wameuawa, lakini pia walioumia hawajapewa matibabu. Kuna kitengo husika hakijahoji madaktari kwa nini hawajatoa matibabu. Maneno ya Advocate Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, ukipenda chama cha mawakili nchini Tanzania, akihojiwa na Jambo TV Online. Sasa rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania Boniface Mwabukusi ameweza kupitisha sasa, kwa sababu kuna baadhi ya wale ambao waliangamia kufuatia maandamano na wakazikwa, kwa sababu inadaiwa kwamba baadhi ya miili iliweza kuachiliwa kutoka mahospitali mbalimbali wakiwa na vyeti ambavyo vimeandikwa kwamba waliweza kuuawa kufuatia homa. Sasa wanataka kuanzisha mchakato wa kusema ya kwamba lazima watafukua maiti za ndugu wale ambao waliweza kuzikwa ili kufanya uchunguzi wa kina kujua kama waliweza kuuawa kupitia kwa homa, ili hali waliweza kufyatuliwa risasi, kwa sababu wangesema waliweza kuuawa kupitia maandamano na risasi, hawangekabidhiwa miili yao, wakadanganywa kwamba lazima waseme ni homa ili katika cheti waandikiwe ni homa iliweza kumuua ndugu ama jamaa mwenzao ili kukabidhiwa mwili na serikali. Sasa Mwabukusi anasema ya kwamba imefika wakati lazima ukweli ukaweze kuonekana katika taifa la Tanzania, na wataenda kufukua miili ili kuhakikisha ya kwamba ukweli umejulikana, uwajibikaji umetendeka, haswa kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao. Sasa Mwabukusi pia anasema ya kwamba kuna tume ambayo iliweza kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuanzisha uchunguzi kujua kwa nini watu walikuwa wanaandamana na ni wangapi waliaga dunia, walipigwa risasi ama Hapa na pale, lakini tume ile bado haijawahoji wale ambao ni madaktari katika mahospitali mbalimbali ili waweze kutoa taarifa kwa kile ambacho wanakijua kuhusiana na watu wale ambao waliweza kupelekwa pale baada ya kupigwa risasi na walienda wapi, walitoka kivipi katika mahospitali yale. Sasa anauliza kuna jambo fulani ambalo linaendelea chini ya maji, kwa sababu madaktari ndio wako na orodha kamili ya wale ambao waliweza kupigwa risasi na wale ambao waliweza kuangamia, lakini kufikia sasa tume ile bado haijawahoji madaktari ili kujua ukweli halisi wa mambo, na wanaendelea kutembea katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania kuwahoji watu wengine ambao pia wameanza kutoa kilio kwa kusema ya kwamba wenzao waliweza kuuawa wakiwa manyumbani. Ikumbuke kwamba maandamano yalifanyika mwaka jana wakati na baada ya uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba, lakini kuna baadhi ya wale ambao waliweza kuangamia huku wakisema ya kwamba kuna wale ambao waliweza kuuliwa wakiwa majumbani mwao. Sasa wanasema, Mwabukusi anasema ya kwamba hakuna maridhiano yatafanyika katika taifa la Tanzania pasipokuwa na haki, pasipokuwa na uwajibikaji kutendeka katika taifa hilo la Tanzania. Sasa ni jambo ambalo lina ufiche mkubwa kujulikana kwa sasa. Kwa hivyo serikali ya sasa bado haijatoa idadi kamili ya wale ambao waliweza kuangamia kupitia maandamano, ili hali tuliweza kuona mrengo wa upinzani wakidai kwamba watu ambao waliweza kuuawa ni 3,000, 10,000 hapa na pale. Watu ni wengi ambao waliweza kuangamia, na tukashuhudia kituo cha CNN televisheni kikisema ya kwamba kulikuwa na makaburi ya halaiki ambapo watu walienda wakazikwa kwa pamoja. Kwa hivyo na mahakama ya ICC kaalikwa kuanzisha uchunguzi nchini Tanzania kujua ukweli halisi wa mambo kuhusiana na wale ambao waliweza kuaga dunia nchini Tanzania ili haki ikaweze kutendeka. Lakini wengi wanasiasa kutoka mrengo wa upinzani na hata rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania ambaye anaonekana kuwa mtetezi mkubwa wameapa ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, hamuna uwajibikaji ama hamuna maridhiano ambayo yatafanyika pasipokuwa na haki na uwajibikaji kutendeka dhidi ya Watanzania, kwa sababu kuna baadhi ya familia zile ambazo hadi kufikia sasa hawajawaona wenzao licha ya kusemekana ya kwamba waliweza kuangamia kufuatia maandamano hayo. Kuna familia zile ambazo ziliweza kuamua kuzika viatu, zingine kuamua kufanya mazishi wakitumia picha za wahusika kama njia moja ya kwamba wamezika wenzao kwa sababu miili bado haijapatikana kufikia sasa. Hayo ndio yanaendelea, lakini tutasubiri tuone ikiwa serikali ya Samia Suluhu Hassan itajibu maombi haya ambayo yametolewa na rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania. What do you think? Je, unaunga mkono miili kufukuliwa ili kujulikana ni kipi ambacho kiliweza kuwaua? Kwa sababu inasemekana ya kwamba kuna baadhi ya wale ambao waliweza kuandikiwa vyeti kutoka mojwari mbalimbali kutoka hospitali kwamba waliweza kuangamia kupitia homa. Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, unaunga mkono matamshi ya Boniface Mwabukusi ama unapinga? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo unatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya matukio yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.